Kosa penalty yani ndio huwa unaona kabisa kwamba alikuwa ameintend. Yani ukiangalia pale wakati ule matukio yote pale bado inajadiliwa, mpira alikuwa tayari kashaushika mpira, kashaushika. Kwa unajua kabisa yeye Mayele akilini mwake yuko tayari kwa ajili ya kuweka mpira nyavuni kufunga. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ndio determination huwa unatakiwa kuwa nayo. Kuwa na extra determination huwa ni vizuri kwa mchezaji kwa sababu yani jitihada haitakiwi kuwa na mwisho. Jitihada zinatakiwa ziendelee mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa Mayele anaonekana kabisa kwamba alikuwa ameintend kufunga, na ndio sababu unaona hata kama anafunga unaona hakwenda kufanya ile style yake of play ile ya kushangilia. Unaona ni kwa sababu kama alikuwa ana deni vile, kwa kiasi fulani imemsaidia kuweza kufunga, kupata nafasi hiyo na kuweza kurejesha kile ambacho akilini mwake alikuwa anatarajia. Lakini kwa kukosa penalty inaonekana kabisa kwamba intentionally lazima leo afunge goli. Yanga walikuwa wamedominate katika maeneo yote na cross ambazo nyingi, of course hilo goli ndo kafunga Bakari Nondo Mwamnyeto, na hiyo ni kutokana na utashi, kwa sababu ukiwa na beki anakwenda mbele, maana yake hiyo waga ni viashiria vinaonyesha namna ambavyo walikuwa wana utashi wa kutaka kupata alama tatu. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo zimeonyesha manufaa alionayo mwalimu Nabi kwa kikosi alichokuwa nacho na aina ya wachezaji ambao wamekuwa akiwatumia kutokana na falsafa ya umiliki wa mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria falsafa ambayo walikuwa nayo mwalimu Nabi, bado wameendelea kuwa nayo. Kwa hiyo hata kwenye mechi ya ligi falsafa ni ile ile, na ndio sababu wana uhakika wa kumiliki mpira, yani hata kwa namna yoyote ile. Moja kati ya falsafa ambayo ataendea nayo ni ya umiliki wa mpira, kwa sababu anao wachezaji ambao wana uwezo wa kumiliki mpira na wako very comfortable kuanzia kwenye safu ya ulinzi, kwenye safu ya kiungo na kwenye safu ya ushambuliaji. Kikubwa ambacho kilikuwa kimeonekana kukosekana ilikuwa mipira mingi ya cross ilikuwa inapigwa, cross zilikuwa zinapigwa, lakini zote walikuwa mingi walikuwa wanasubiria second ball. Yani kuna mastriker wawili walikuwa unamuona, unakuta kuna kati alikuwepo Mayele anasimama pale, lakini ikipigwa cross ya juu wanaruka walinzi tu wa Polisi wote wanasubiria yaani wanasubiria second ball, mpira wa pili ule ambao of course, lakini kuna wakati alikuwa anaipata ile second ball kwamba walinzi wanachelewa labda kuokoa, anakutana nao anacheza, lakini ni moja kati ya kitu ambacho kikapelekea mwalimu kufanya mabadiliko kipindi cha pili na kulazimisha wachezaji kwa mtu kama Bernard Morrison ambaye ni mkimbiaji wa mpira kwa ajili ya kwenda kulazimisha walinzi wa Polisi kufanya makosa, lakini pia na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo imeonyesha tofauti ya Yanga ambayo wamethibitisha kwamba ni ubora, lakini kile ambayo kutengeneza nafasi, lakini kufunga magoli ambayo yanapita kwenye move ni kitu ambacho kinaonyesha namna ambavyo timu ilivyo tofauti na Polisi Tanzania ambao walikuwa wanacheza pasi, wanapiga pasi, lakini bado muunganiko wao kwenda katikati, kuvuka kwenda kwenye sehemu ya final third ndio ilikuwa changamoto kutokana na block ambayo walikuwa wanakutana nayo kwenye safu ya kiungo ya Yanga.